BM Creative.
Wapenzi watazamaji wa We Media, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Shinea japo kwa dakika chache, dada ambaye amekuwa akivuma kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kwa jinsi alivyofanana na marehemu Enesta kiasi cha kusababisha gumzo watu wakimuona. Dada, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Nzuri, pole na msiba.
Asante.
Labda kwanza watu wangependa kufahamu jina lako kamili.
Jina langu ni Shinea McDonald Shimpude.
Na Shinea, kumekuwa na taharuki kubwa kufuatia kuonekana unafanana sana na marehemu Enesta. Hii hali wewe unaichukuliaje?
Kwa kweli sina namna ya kuikwepa hii, kwani ndivyo tulivyokuwa tumezaliwa mapacha tuliofanana sana. Japo hii hali inazidi kunitia huzuni, kwani hata watu wengine hunionapo mimi, wengine huniogopa na wengine huishia kuangua vilio.
Na unamzungumziaje marehemu pacha yako wakati wa uhai wake?
Alikuwa mtu wa watu, na ndio maana hata wewe mwenyewe umeweza kushuhudia jinsi watu walivyoguswa na kifo chake.
Na mwili wake mmepanga kuhifadhi hapa ama mtausafirisha?
Tutausafirisha kwenda Kongo Brazzaville.
Poleni sana na nawatakia safari njema.
Asante.
Kama mlivyoweza kumsikia na kumuona, huyu ndi Shinea, pacha wa marehemu Enesta, ambaye amekuwa gumzo kila mahali anapoonekana kutokana na jinsi alivyofanana na marehemu Enesta ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa chumbani kwake. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi. Mimi ni Dado Saki wa We Media. Asante.
Naina, mambo?
Poa, mambo vipi?
Mambo freshi.
Nashukuru, mzigo nilipata.
Poa. Baadaye.
Poa, kazi njema.
Nataka nijue mzigo gani unampa yule dada mpaka anakushukuru.
Dada yupi?
Naina.
Hakuna mzigo wote kama unavyofikiria wewe.
Mtiga, usinichukue mimi kama mtoto mdogo. Nimesikia mazungumzo yenu yote. Nataka nijue mzigo gani uliompa.
Sikiliza Mese, mke wangu. Mimi nashangaa una paniki, eh? Wakati issue yenyewe wala haipo kama hivyo unavyochukulia. Ngoja nikueleze ilivyokuwa. Jana wakati narudi nyumbani nilikuta kuna nguo nyingi sana zimeanikwa juu ya kamba. Na kuna kanga ilianguka chini. Nikaiokota. Kwa bahati nzuri kuna mtoto alikuwa anacheza jirani. Nikamuita, nikampa ile kanga, nikamwambia mpelekee dada Naina. Sasa hapo kuna kosa gani?
Ulijuaje hiyo kanga ni ya kwake wakati nyumba hii na wanawake kibao?
Asubuhi wakati natoka nilimwona anafua nguo nyingi sana. Hivyo nikaamini nguo ni ya kwake. Sasa hapo kuna ubaya gani?
Kwa ndo kana kushukuru.
Nahisi itakuwa hiyo. Maana hakuna mzigo wote niliompa.
Wewe unacheza na akili yangu eh? Hujanijua eh?
Anaendeleaje huyo mtoto?
Ah, namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Dawa zinamsaidia.
Ila mkazanie kula ndugu yangu.
Hivyo hivyo anajitahidi lakini.
Ndugu yangu nimekuja na mawili mawili hapa. Haya, yule jirani yako kule vipi jana?
Mwenzangu hapa mtaani tushachoka.
Maana kama nimekosa kila kitu. Nimefika pale mama hea hea, mama vitu mwengo mwenge lumwe mwelu, mama mikelele mikelele, mzozo umechachamaa, hata sijui kimeanzia nini. Maana tashti, yani hata nikopata sio kitu gani. Sasa moja, kwani kisa nini shoga yangu?
Yangu mimi mwenyewe kama wewe. Bora Shushu huyo shoga yake Sakaja atakuwa anajua mkanda mzima.
Bora jina langu kutoka natoka huko shushu shushu vipi hapa?
Shoga yangu bora hata ulivyokuja.
Kwema lakini kwanza.
Kwema.
Kwema. Shoga yangu hivi lile sekeseke la jana chanzo hasa kilikuwa nini?
Manapo kwanza ncheki.
Lete ubuyu mama, lete.
Mimi nilivyosikia Mwamvua anadai Takaja anapeleka maneno kwa bwana wake. Ndio bibie kumuuliza kwa nini unafanya hivyo? Au unamtaka wewe yule bwana? Ndio zogo lipoanzia hapo.
Sasa huyo Takaje anafanya kweli hivyo vitu?
Kikweli mimi sijui, ila bibie ndio anavyomtuhumu.
Haya, na hayo tena. Sijui kazaa na mume wa mtu.
Toba.
Hey! Hapo kwenye kipengele cha kuzaa na mume wa mtu. Mwamvua anamwambia Takaje amezaa na mume wa mtu. Takaje ndo anamuuliza, hata kama nimezaa na mume wa mtu, wewe inakuhusu nini? Majirani mbona tunapenda kuvamia mada?
Hey! Jamani. Mtaa una harija huu. Mtaa una mambo huu.
Naendelea na kazi zangu mie.
Hey. Oh, mimi nishaupata ubuyu wangu naondoka.
Haya, safari njema, nashukuru kwa kuja.
Mungu atamwafu hiyo ndogo.
Asante.
Haki ya Mungu mtaki boko huu.
Jana malizia kuosha vyombo nikafanya shughuli nyingine.
Dada. Dada. Jitahidi basi umeze dawa.
Wewe Nia. Nia, hebu nipe hizo funguo bwana, unanichelewesha.
Sikupi.
Nitakuumiza umiza. Nipe hizo funguo.
Nimesema sikupi, nipige uniue.
Unasema? Hebu nipe funguo kwa sababu wewe usitaki kuleta mambo yako ajabu.
Hebu wewe.
Nipe funguo hizo niondoke. Nia.
Hebu bwana.
Nipe funguo bwana, acha mambo yako ajabu. Wewe sikia. Nipe funguo hizo. Unatoa toa hizo funguo.
We kitu.
Unatoa.
We kitu.
Nipe funguo hizo.
Wania, ampe hiyo funguo.
Mamdogo simpi.
Nimesema mpe hizo funguo.
Gari ya kwanza ameuza, gari ya pili kaitelekeza garage. Sasa hivi anataka kushikilia hii gari. Eh? Who are you? Mimi nataka ndio nikachukua dawa za mama na nitaitumia hii gari.
Ah, na wewe mwachie dadako.
Ah, sasa nipe hizo funguo.
Nimesema mwachie hata kama.
Ah.
Ania, mpe hizo funguo.
Mama.
Nimesema mpe funguo. Mnajua hali ya mama yenu huko? Eh? Nyie mnalumbana tu hapa. Nia, hizo dawa unaenda kuzifuata za nini?
Mama.
Nimesema mpe hizo funguo. Mnataka kusababisha msiba mwingine hapa ndani? Eh? Mnajua mama yenu ana hali gani? Hizo dawa unazoenda kuzifuata ni za nini? Mama yenu akifa nyie mtafurahi?
Si ndio anasababisha nipe hizo funguo.
Mnataka kusababisha msiba mwingine hapa?
Mimi nashangaa unang'ang'ania funguo, unajua zimetoka wapi hizi?
Mamdogo. Kwani Kito ni nani hasa humu ndani? Eh? Toka baba afariki anafanya kila kitu anavyotaka. Kwani hizi mali ni zake? Mama si bado yuko hai?